Hii leo ni Februari 18. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teotoni Abate pamoja na Mtakatifu Simioni askofu na shahidi. Teotoni alikuwa padre mwenye maisha matakatifu na hakupenda raha za dunia. Alikuwa pia mhubiri hodari ambaye sifa zake zilienea mbali katika nchi ya Ureno. Aliwapenda sana maskini na roho za marehemu toharani, ambao aliwaombea kila Ijumaa kwa kuimba misa ya wafu. Baada ya misa aliongoza maandamano kwenda makaburini na watu wote walimfuata. Wakati ule malkia wa Ureno alikuwa mjane, lakini alikuwa akitembea na mwanaume mmoja. Siku moja wote wawili walikuwapo kanisani wakati Padre Teotoni alipohubiri kwa maneno makali. Ilionekana wazi kuwa yalikuwa yanawaelekea wao. Malkia na mwenzie waliona haya na mawazo yao yakachafuka sana, hivi kwamba wakatoka upesi kanisani humo. Safari nyingine malkia huyo huyo alimpelekea ujumbe kabla ya kuanza misa, akimwomba afupishe kidogo muda wa ibada. Padre Teotoni kwa heshima alimpelekea malkia ujumbe akisema alikuwa anatolea sadaka ya misa kwa heshima ya mfalme wa mbinguni ambaye ni mkuu kuliko binadamu yoyote wa ukoo wa kifalme hapa duniani. Akaongeza kuwa malkia ana uhuru kamili wa kukaa au kuondoka. Kusikia hivyo, malkia alijawa na majuto, akangoja mpaka ibada ilipokwisha. Malkia akaenda kumwomba radhi mtakatifu na kupokea maonyo yake. Padre Teotoni aliingia baadaye utawani na huko akawa abate. Aliishi humo miaka 30 ya mwisho ya maisha yake na akafa akiwa na umri wa miaka 80. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Simioni askofu na shahidi. Simioni alikuwa mtoto wa Kleofas. Anaitwa pia ndugu yake Bwana katika Injili za Mathayo na Marko, yaani binamu, kwa kuwa mama yake alikuwa dada yake Bikira Maria. Alizaliwa miaka 8 kabla ya Kristo kuja. Simioni alikuwa mmojawapo wa wafuasi 72 wa Bwana wetu Yesu Kristo, na alikuwepo wakati ule Yesu anapaa mbinguni na wakati wafuasi wa Yesu wanashukiwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Inasemekana kuwa yeye ni mmojawapo kati ya wale wafuasi wawili aliyowatokea Kristo mfufuka wakati wakielekea Emau baada ya kufufuka kutoka wafu. Siku ya Pasaka mwaka 62, kaka yake Yakobo mdogo wa askofu wa kwanza wa Yerusalemu aliuawa na Wayahudi. Simoni, ambaye hakuchelewa kuwakemea Wayahudi kwa ukali bila uoga kwa kitendo hicho, aliteuliwa kushika wadhifa wake. Wakati akiwa askofu Yerusalemu, vikundi kadhaa vya kizushi viliibuka ambavyo vilipinga umungu wa Yesu Kristo na mafundisho mengine ya msingi ya Kikristo. Uzushi huu ulitishia kuligawa kanisa. Mwaka 66 Mungu alipomtahadharisha juu ya mipango yake ya kuangamiza mji wa Yerusalemu, Askofu Simioni aliondoka na kuhamia Pela, maili 65 kutoka Yerusalemu upande wa pili wa pwani ya Yordan.
Miaka 4 baadaye jeshi la Kaisari Tito wa Roma liliingia Yudea kuzima mgomo wa Wayahudi na kuuteka mji wa Yerusalemu kwa miezi 5 kabla kuuharibu kwa kuufanya magofu mwaka 70. Matokeo yake Wayahudi 600,000 waliuawa, lakini kile chumba ambacho Yesu na wanafunzi wake walikula karamu ya mwisho na ambapo wanafunzi walikusanyika wakati wakisubiri zawadi ya Roho Mtakatifu hakikuharibiwa na baadaye kiligeuzwa kuwa kanisa. Inasemekana kuwa Wakristo wa Yerusalemu pamoja na askofu wao walirudi tena katika mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa umeharibiwa vibaya, na wakaishi huko mpaka Kaisari Hadriani mwaka 134 alipomaliza kuharibu kabisa mji wa Yerusalemu. Simeoni alifanikiwa pia kunusurika katika madhulumu ya Kaisari Vespasiani na Domisiani wakati kila mzao wa Daudi akitafutwa uawe. Lakini mwaka 112 wakati wa Kaisari Trajan alipowateka tena Wakristo, baadhi ya wazushi wa Kiyahudi walimshtaki kwa Warumi kuwa Simeoni ni ndugu yake Yesu Kristo na ni Mkristo. Hivyo Simeoni alikamatwa akateswa vibaya kwa siku kadhaa na hatimaye wakamuua. Alikufa mwaka 112 akiwa na umri wa miaka 120. Kifo cha Simeoni kinahitimisha kipindi cha mitume kwa sababu inaaminika kuwa alikuwa mfuasi wa mwisho kufa kati ya wale wafuasi 72 waliomuona na kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 18. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teotoni Abate pamoja na Mtakatifu Simeoni askofu na shahidi. Hii Mtakatifu Teotoni Abate pamoja na Mtakatifu Simeoni askofu na shahidi, mtuombee.